Mimi siwezi kukataa watu kama wanasema watembelewi, labda wanataka nyumbani, labda kama ni nyumbani, siwezi kukiri kwamba eti nimefika kwenye nyumba hadi nyumba kwa hapa wilaya yangu. Mimi nimefika sehemu zote, kata zote za wilaya hii nimefika, na nadhani almost vijiji vyote nimefika kwa nyakati tofauti. Na nikiri tu, ila kama yupo anasema hatujawahi kuonana, lakini atakuwa anajua kwamba nimewahi kufika jijini kwake na nimepata matatizo. Matatizo mengi tunachukua kwenye level ya serikali. Sehemu ndogo sasa ya kuanza kuchukulia matatizo ya watu na kuyafahamu ni kwenye kijiji, serikali za kijiji. Hapo ndipo tunaweza kaza, lakini sio kwa mtu mmoja mmoja. Si nikiri kabisa, sio kwamba nimeenda nyumba hadi nyumba kuuliza matatizo ya mtu mmoja mmoja, lakini kwa kila kijiji najua matatizo yao na tunayashughulikia. Hasa kwa hili la maji nimeshakwambia tumeanza kulishughulikia na tuna mpango wa kulimaliza. Naamini usiamini, nakwambia mtangazaji, bwana, ilani ya Chama cha Mapinduzi itatekelezwa. Kila mtu atakuwa anapata maji, sio zaidi ya mimi. Ningependa tu kujulisha umma wa wananchi wangu wa Mwanga wawe na uvumilivu. Tatizo la maji la wilaya ya Mwanga sio geni kwa hali ilivyo kwamba ni eneo ya ukame, mvua huwa haifikishi kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa ukame huu ambao tunao, serikali imejipanga kabisa kupambana na tatizo la maji. Mpaka sasa hivi tuna mradi mmoja mkubwa wa ambao tuna mpango wa kutoa maji kwenye bwawa la Nyumba ya Mungu, mradi mkubwa ambao utasambaza maji kwa wilaya ya Mwanga na Same. Huu mradi ni mkubwa kabisa ambao utatugharimu dola za Kimarekani milioni 300. Huu mradi ni mkubwa, utaweza kuhudumia wananchi wa wilaya ya Mwanga na Same na sehemu ya wananchi wa wilaya ya Korogwe kidogo. Huu mradi tunategemea ukamilike kufikia mwakani mwezi wa 12, watu wataanza kufaidi huu mradi. Kwa hiyo tatizo la maji litakuwa ni historia kwa wilaya hii ya Mwanga. Na wakubali tu kwamba sisi tupo vizuri. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imejiandaa na imedhamiria kutokomeza kabisa hili tatizo. Wawe tuna subira, kila jambo linaenda kwa mipango na tuna mipango mizuri ya kumalizana. Wakati tunasubiria mradi mkubwa huu uje kutuokoa kwa wilaya yetu ya Mwanga, bado serikali haijabweteka na kusubiria. Tuna miradi ya kuchimba visima kwenye vijiji. Tuna miradi ambayo inaendelea sasa hivi ya kuchimba visima kwenye vijiji, borehole, groundwater, ili tuache kutegemea zaidi maji ya mtiririko ambayo yanatoka huko mlimani, ambao mara nyingi yamekuwa yatoshelezi kwa hali halisi ya mazingira, kama uharibifu wa mazingira, maji yanakuwa hayatoshelezi, ukiyatoa hayatoshi. Hatutakuwa tunahamisha tatizo moja kwenda kwa lingine kama ambavyo tunaweza kujikuta tunasema bwana huku hao wasipate hao wapate, tutakuwa bado hatujatatua, tunaendelea tu kuhamisha matatizo. Kwa ujumla maji hayatoshelezi. Hasa kama ukisema hawa wasipate ili hawa wapate, bado hujatoa tatizo, ila umehamishia kwa watu wengine. Serikali imejiandaa kulifuta kabisa tatizo na sio kuhamisha tatizo kwenda sehemu nyingine. Tuna mpango wa kulitokomeza, tutaanza kuchimba visima na vingine vimeshaanza, vimefikia hatua nzuri kama nilivyokuambia, tuko hatua za mwisho. Sehemu nyingi visima vinachimbwa kwa ajili ya kusambaza maji.